Biashara kufanywa kwenye vituo vya mafuta?
Je, ni halali kufanya biashara kwenye vituo vya mafuta? Tunaona kwenye vituo vya mafuta kuna biashara tofauti tofauti, lakini tusiseme sisi. Bazo, kuna biashara gani ambayo katika pitapita zako umeziona kwenye vituo tofauti tofauti za mafuta nchini Tanzania?
Biashara zipo nyingi.
Kwa mfano?
Sasa biashara ndogo ndogo kwa hawa jamaa wa machinga.
Kuna machinga kwenye
vituo vya mafuta.
Yeah, unawakuta.
Utakuta labda huduma nani ya
Luku safi.
Kuna nini hizi? Kuna supermarket zinapatikana mule.
Na pia kuna biashara nyingine ya mitungi ya gesi. Na kuta pembezoni wanaweza wakaweka kibranchi ambacho kina mafuta kama steering power, matoliki,
mafuta ya gari ya engine na nini. Okay.
Kwa hiyo kwa mimi nisingeshauri sehemu ambazo kuna sheli kawepo na mitungi ya gesi, kwa sababu lile eneo ukishafika wenyewe tutahadhari wanaoweka pale, natakiwa usiweze, kwanza gari yenyewe inaombwa izimwe, pia simu inaombwa izimwe, pia sigara siwashwe. Sasa mimi tayari ukishakuwa na mtungi wa gesi nayo pia ni hatari.
Ni watu tofauti nadhani wanakuwa wamekodisha ile sehemu kwa ajili ya kufanya hizo biashara. Au saa zingine unakuta labda ni mtu ambaye mwenye sheli hiyo anafahamiana na mtu fulani, anaamua kumkodishia kwa ajili ya kufanya biashara.
Kwenye hizi products za supermarket hauzi sigara?
Hapana, hauzi sigara.
Sigara zinauzwa lakini pembezoni, wanakuwa wanakaa pembeni.
Aha, ukweli umetoka sasa.
So wanaingia pale ndani.
Wavutaji wanaficha.
Wanakaa pale, sigara, pipi, kila kitu.
Nafikiri madhara yapo kwa sababu ukishafanya supermarket pale tayari unatengeneza mkusanyiko. Na pale tunaambiwa kwamba kinachotakiwa gari liende, lijaze mafuta, liondoke. Sasa ikitokea bahati mbaya gari imefanya shoti pale, pana mkusanyiko, watu walikuwa na vitu vingi wananunua, watu watakufa wengi.
Lakini huwa Watanzania huwa tuseme, sijui kwa kutokujua au kwa kujua, wengi huwa hatufuati sheria wala utaratibu.
Madhara mengine yanaonekana kwamba hapa baada ya kutokea kitu fulani hivi itakuwa hivi, lakini kwenye kulizuia inakuwa ni shida.
Huwa tunajaribu kuleta karuninga kafupi kutusaidia kudadavua mada tunayoongelea kwa undani zaidi. Basi hebu tumuone Mr. Julius Gashaza ambaye ni Chief Inspector wa EWURA au mamlaka ya nishati na madini na mambo yote ya mafuta. Aongee hili swala na atuambie kwa undani wake anaonaje kuwa na biashara katika maeneo ya sheli na labda hata sheria inasemaje.
Kuwa na migahawa kwenye kituo cha mafuta, namba moja ya kwanza ni lazima tuangalie usalama wenyewe. Bidhaa ya mafuta ya petroli ni bidhaa tofauti na bidhaa zingine. Ni rahisi kulipuka na kushika moto kwa kasi sana. Unapokuwa na huduma zinavyozidi kuongezeka, ndivyo kiwango cha umakini kinavyoongezeka. Umakini usipokuwepo, katokea uzembe wa aina yoyote, wote tunafahamu madhara yanaweza katokea. Ni mlipuko mkubwa unaweza kusababisha maafa kwa wananchi na mali zao. Ni lazima uminimize risks, kwa sababu unaruhusu watu wengi kuingia kupata huduma pale, na inaweza kumtuma avute sigara. Sasa hatutajua moto ule wa sigara utaishia wapi. Fikiria ukiishia kwenye tenki la mafuta ya petroli, ni kituo kizima chote kitalipuka. Kwa hiyo sisi tuna discourage uwepo wa kituo cha mafuta karibu na baa, yaani baa isiwepo kabisa kwenye kituo cha mafuta. Kuna eneo ambalo mimi mtu akiweka mgahawa pale mimi nitasema hapana. Na anaweza akaweka mgahawa lakini asipikie pale. Kama anaweka mgahawa pale na hapikii pale, mimi najua swala la usalama limekuwa contained. Na kama atatenga eneo maalum ambalo haliingiliani na shughuli za kwenye kujaza mafuta kwenye magari na kadhalika, hilo nalo sio swala baya. Lakini hizi huduma nyingine, kwa mfano ATM, matumizi haya ya benki, kadi za benki kwenye eneo hilo. Kwa mfano mini supermarket, ile ni nzuri mno, inakuwa ni one stop center kwa huyu mtu anayekuja kupata huduma ya mafuta.
Tumemsikia Mr. Gashaza ambaye ni Chief Inspector wa EWURA akituambia undani kwamba mara nyingi wana discourage kuwa na biashara karibu na vituo vya mafuta. Na kuna sheria hapa bibi ya namba 14 ya mwaka 2007 ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni kosa kuendesha biashara katika mazingira yanayoweza kusababisha mlipuko wa moto na hivyo kuleta madhara kwa mali na watu. Kwa hiyo kuendesha biashara kwenye sehemu ambayo inaweza kuleta mlipuko. Pia kuna, kama tunafanya research hapa na pale, kuna website ya allafrican.com ambayo inaandika story moja kwamba petrol station 900 kitaifa zinaendesha biashara kinyume cha sheria za Sheria ambazo zinasababisha hatari kwa wateja wao, na ilisemwa na Director General Haruna Masebu wa EWURA ambaye ni mkuu wa EWURA.
Unaweza kufika sheli ukakuta kweli kuna mabango ambayo yanakuelekeza uzime gari, usivute sigara, usipokee simu, lakini imekaa tu kama vile kitu ambacho kipo unasoma, lakini ufuatiliaji unakuwa hamna.
Tunasubiri mpaka litokee ndio tuweze kuzuia.
Kwa hiyo haifuati, lakini mabango ya kuzuia swala la kuzima gari na vitu kama hivyo unakuta.
Ule msongamano wa watu katika ile eneo la sheli, huwezi jua ni nani atakayekuja pale labda na sigara ile ambayo tayari kuna bango linazuia. Huwezi jua mtu mwingine sio yule anayekuja na gari, kwa sababu ile sheria inamlenga sana yule mtu ambaye anakuja pale na gari, lakini yule mpita njia mwingine, kwa sababu tayari kuna wingi wa watu wanakuja pale kununua zile bidhaa, hasa mwingine anakatiza tu lile eneo pale, haendi hata ile supermarket wala haendi sheli, anakatiza.
Unajua kinachosababisha hiyo yote ni kwamba hakuna mtu ambaye ameonekana akichukuliwa hatua, labda kwa kutozima gari ama kwa kutopokea simu ama vinginevyo, kwamba tangazo nalikuta uzime gari lakini uzimi, unaweka mafuta, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa hiyo hilo ndio inasababisha kwamba watu unapoteza, unachukua huduma yako unaondoka.
Wakati wa kusikia maoni ya Tanzania mtaani umefika. Hebu twende tuwasikie, alafu kurudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana ngokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Kuwe na kituo cha mafuta na hapo kuna biashara za chakula, kwa afya ya kibinadamu inakuwa si sahihi kabisa.
Wanauza chakula kwenye sehemu ya mafuta, si sawa.
Chakula kitakiwe kuuzwa sehemu ya mafuta, si kitu kizuri.
Mafuta kama mafuta yakichanganyika na kwanza harufu tupu ya mafuta inakuwa ni sumu kwa afya ya binadamu, na ukizingatia kama nani kunakuwa na chakula karibu, watumiaji wa chakula wanaweza wakazurika baadaye.
Kwa eneo la sheri si sehemu nzuri kuweka mgahawa, labda biashara zingine kama saluni na nini, lakini nguo labda na saluni na biashara nyingine tofauti na vyakula.
Serikali swala hili au wafanyabiashara inatakiwa waangalie kwamba hizi sehemu sio mzuri za kufanya biashara.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea. Dada, unaonaje kwa ujumla kuwe na migahawa na supermarkets kwenye sheli au zisiwepo kabisa?
Mimi nadhani zisiwepo kabisa, kwa sababu zinasababisha maafa mengi. Zisipokuwepo tutakuwa tumeepuka vitu vingi.
Maanake tukisema ziwepo hatuwezi kujua tatizo litatokea lini. Kwa hiyo ni bora zisiwepo kabisa.
Kuhusu huduma hiyo karibu na sheli ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Wewe umetoka huko umechoka, unahitaji hata kasoda kamaji. Hangekuwa mna supermarket ungepata wapi hayo maji?
Haiwezekani uende ukapatie huduma hiyo sheli, sababu sheli ni kituo cha mafuta.
Wewe utumiaji zile supermarket za sheli?
Natumia, lakini sasa zitakapokuwepo pale sijui yule mteja anayekuja ni mvuta sigara, siwezi kujua. Lakini mvuta sigara akaja akajisahau, akaja anavuta mpaka sigara mpaka pale kwenye ile huduma. Kwa hiyo itakuwa ni hatari.
Kwa hiyo sasa hapo tunachotakiwa kuangalia ni athari. Je, zinavyokuwepo athari zake inakuwaje na zisipokuwepo? Mimi nafikiri usumbufu wa kusema labda unasafiri umefika unataka kupata huduma labda gari na chukua mafuta wewe ukapate soda, sijui ni vitu ambavyo unaweza ukajipanga kwamba unaweza ukapita sheli mkachukua mafuta na usifanye kitu chochote kwa maana kupata huduma hizo. Kwa hiyo athari zake ni yani zinatofautiana. Malipuko yatakayotokea eti kwa sababu tu iliendelee kuwepo ili tupate soda ni makubwa mno kuliko hiyo soda yenyewe.
Unataka soda.
Lakini supermarket huendi kulala ndugu. Unaenda tu mara moja, unaingia, unachukua ulichotaka, unatoka.
Ni kweli, na ndio maana hiyo sigara
Unajua msemo one mistake one go.
Yeah?
ewa hiyo sigara sio mpaka ulale.
Suluhisho mimi nadhani hapa kwamba ni kuzisitisha tu hizi nini huduma biashara na hizo huduma zote ambazo zinapatikana hapo Sheli.
Biashara hizi.
Bora zisitishwe tu, zisiwepo.
Sio mnasema tu wakati ndio watumiaji wakubwa wa supermarket hizi.
Hapana.